Bikira ya Bibi Harusi sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu, kama unakumbuka, tulishia pale ambapo kijana Lucas ambaye alikuwa amepewa kesi na askari mara baada ya kugundua kwamba ana ushahidi ambao ulikuwa unahusisha askari wenyewe wakiwa askari wenzao na kupora mali pale katika bohari ya hifadhi ya mali za wananchi katika mkoa wa Songea. Na alikuwa amefanikiwa kumpigia simu kanali wa jeshi la ulinzi Bwana Kisona, na Kisona akampa maelekezo ya kwamba aende katika duka moja la dawa na kumtafuta mwanamke ambaye alimtajia jina ili aweze kumpa hifadhi ya muda. Lakini pia tukaishia mwishoni kabisa tukimwona Monalisa akiwa katika maeneo yale yale, tena akiwa ametazama ndoo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ina vitumbua mara baada ya vitumbua viwili kuwa juu ya ndoo ile, na ndipo tulipoishia akijiuliza akanunue kabisa au anunue atakapokuwa anarudi. Nini kiliendelea? Majibu basi nitakupa katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Nikukumbusha tu kwamba mimi naitwa Director ON ambaye ni msimulizi wa simulizi hii, lakini mtunzi ni Bwana Edgar Mbogo, na unaweza kuwasiliana naye kwa nambari 0714 924 403. Mimi Director ON na hapa Simulizi Mix Entertainment, unaweza kutucheki kupitia nambari yetu 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi hii unaweza ukaifuatilia bure kabisa kwa sasa kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii ya 4 ndani ya SMix app. Kufanya download SMix app sasa, kisha search ndani ya SMix app Bikira ya Bibi Harusi, utaweza kuipata simulizi nzuri itwayo Bikira ya Bibi Harusi. Karibu tuendelee na sehemu ya 4. Monalisa alitembea taratibu akisogelea jengo moja dogo lenye maduka matatu, mojawapo liliandikwa Muungano Communication. Alipofika pale kwenye mlango wa kuingilia ndani ya jengo lile, chumba cha Muungano, ile anataka kuingia tu nusu apigwe kikumbo na mtu mmoja aliyekuwa anatoka ndani ya chumba hicho. Samahani dada, samahani sana dada yangu, samahani, alisema mtu yule aliyenusurika kumkumba kikumbo kwa sauti ya msisitizo wa kuomba msamaha, huku akiupesha macho yake yasitazamane. Hakuna shida kaka yangu, si haujanigonga, alijibu Monalisa huku akimtazama yule kaka usoni, na bahati mbaya kama sio nzuri macho yao yakakutana. Monalisa alimwona yule kijana ambaye uso wake ulionekana kuwa na mashaka makubwa, akimtazama kwa namna fulani vya mshangao wa kimya kimya, na kabla hajamuona anageuka na kuanza kuondoka haraka sana kwa mwendo wa kuvuta mguu wa kushoto, akionyesha hakuwa sawa, huku kijana yule ageuka mara kwa mara kumtazama. Ukweli Monalisa alishazoea kuona wavulana wengi wakimkodolea macho, lakini kwa huyu ilikuwa ni mtazamo tofauti kidogo, hasa hali yake ya wasiwasi. Monalisa alimsindikiza kwa macho kijana yule aliyeelekea kule alikokuwa ametokea yeye mpaka alipopotelea kwenye mitaa. Karibu dada. Monalisa alishtushwa na dada mpigisha simu pale Muungano. Asante, alisema Monalisa huku akitabasamu kidogo na kuisogelea meza kubwa iliyoko mbele ya mwanadada huyu aliyekuwa ni mweusi sana, nadhani kwa ajili ya baridi ambayo hata Monalisa alishaanza kuisikia, na kujilaumu kwa kulifungia koti lake kwenye begi kubwa. Nahitaji kupiga simu Songea, alisema Monalisa huku akitoa kibegi chake mgongoni na kufungua. Okay, dakika moja 200, alisema yule dada ambaye alikuwa amevalia koti kubwa, ungesema alikuwa anapanda mlima Kilimanjaro. Okay, haina tatizo, alisema Monalisa huku anatoa karatasi yenye namba za simu na shilingi 1000 akimkabidhi yule dada. Nipigie namba hii hapa, alisema Monalisa, na yule dada akamwelekeza sehemu ya kwenda kuongelea. Ingia kwenye kibanda cha kwanza. Kagiza kasa moja kalishaanza kutana mwanadada Rehema Haule. Wakati huo alikuwa ndani ya duka lake la dawa anafanya mahesabu ya kutwa nzima, na ndipo akasikia simu yake ya mezani inaita. Akaipokea kwa haraka akijua kuwa ni wateja wake wa siku zote. Halo, Rehema Haule hapa naongea. Nani mwenzangu? Alisema Rehema mara tu baada ya kuinua mkonga wa simu na kuweka sikioni. Habari za leo shemeji, unaongea na Baba Prosper hapa kutoka Songea, ulijibu upande wa pili. Oh, shemeji, habari za huko jamani, alisema Rehema, na hapo ikafuata salamu ambazo hazikuchukua muda mrefu sana, ikafuatwa na nia na dhumuni ya kupiga simu ile. Shemeji, tunaomba msaada wako. Kuna mtu anakuja hapo kwako, naomba umfiche ndani kwako, sinajiandaa kuja kumfuata. Huyo alikuwa Bwana Joseph Kisona ambaye alimueleza kila kitu Rehema juu ya Bwana Lucas na kwamba polisi tayari walikuwa na msaka ndani ya mji wa Makambako, na Rehema akakubali kumpokea maana hakuwa na wasiwasi wowote juu ya Kisona. Alishawahi kupata habari zake katika utendaji kazi. Hapo Rehema akatoka na kwenda kusimama nje ya duka lake, akatazama pande zote kama atamuona kijana anayekuja kwake.
Mara akaona vijana wawili wakitokea upande wa mtaa wa nyuma wa mtaa wao, maana duka lake lilikuwa hapo hapo nyumbani kwake. Unafanya nini hapo? Mbona kama kuna mtu anamsubiri? Aliuliza mmoja wa wale vijana kwa sauti ya kibabe, kitu ambacho mwanadada huyu hakukipenda. Nipo dukani kwangu, au kuna tatizo? Aliuliza Rehema, mwanadada wa Kingoni ambaye yuko Makambako kusaka mavumba. Hujamwona kijana mmoja amevaa t-shirt jekundu na jinsi ya blue na amefunga kipochi hapa kiunoni? Swali ile lilimshtua sana Rehema. Hapana, sijamuona. Labda amepita wakati nipo dukani, alijibu Rehema huku anawatazama vizuri wale vijana. Rehema alipoangalia miguuni mwao aligundua kuwa vijana hao walikuwa wamevalia viatu vya kijeshi, yani buti nyeusi. Akagundua kuwa watu wale walikuwa ni polisi. Oyamike, hebu tazama kule, alisema mmoja wao huku akionyesha kidole upande wa mbele, yani walikokuwa wanaelekea. Rehema naye akatazama kule waliponyoshiana vidole wale jamaa. Naam, licha ya kuwa na giza fulani jepesi, lakini umbali wa mita kama 100 hivi na 50, Rehema aliweza kumuona kijana mmoja aliyekuwa anatembea haraka haraka huku akivuta mguu wake wa kushoto. Lakini ghafla yule kijana alionekana kusimama ghafla na kuwakazia macho. Hapo wale vijana wawili wakachomoka mbio kumfuata yule kijana ambaye naye hakuzubaa. Akachomoka mbio kufuata uchochoro wa katikati ya nyumba na nyumba. Rehema hakuzubaa, pasipo kufunga duka lake akaanza kuwafuata wale vijana, lakini hakuwa na mbio kama za wale vijana waliohitimu mafunzo ya kijeshi kwa miezi 6. Hivyo walizidi kumwachia hatua kila walivyozidi kwenda mbele. Nyumbani kwa Mona Lisa palionekana kuwa na shamra shamra za hapa na pale, maana Mama Mona alikuwa ametandaza matangazo. Maana Mama Mona alikuwa ametandaza mazagazaga kibao juu ya meza aliyotoka kuyanunua mjini, akimwonyesha mume wake, huku wakipanga mikakati ya sherehe ya kesho ambayo walipanga kuifanya hiyo kesho. Hivi unajua kule mpiga picha wako ni jambazi? Aliuliza Mama Mona wakati anaendelea kuyatazama mazagazaga yale. Yaani mpaka sasa sijaamini kwa jinsi yule kijana alivyo mstaarabu, ila nimeshampata mpiga picha mwingine, alisema Mama Mona. Na wakati huo wakasikia simu ya mle ndani ikiita. Mama Mona aliyekaa karibu na simu akaipokea. Mrs. Henderson hapa naongea. Nani mwenzangu? Huo ndio ulikuwa upokeaji wa simu kipindi hicho. Mimi Mona Lisa. Shikamoo mama. Ilikuwa sauti ya Mona Lisa. Oh, Mona, jamani, marahaba mwanangu. Vipi, mahafali imeishaje? Aliitikia Mama Mona akionyesha mwenye furaha kweli kweli. Imeisha vizuri na nimeshaanza safari, nipo Makambako hapa, nitalala hapa, alisema Mona Lisa, na hapo mama yake akaonyesha furaha zaidi. Safi sana. Basi kesho mapema sana utaingia Songea. Vipi, umeshampigia mchumba wako kumjulisha? Hapo Mama Mona Lisa akaona kimya kidogo. Halo Mona, unanisikia? Aliuliza Mama Mona baada ya kuona mwanae yupo kimya. Nakusikia mama, naona dakika zangu zimeisha, alisema Mona Lisa na kukata simu. Halo, halo Mona, alisema Mama Mona, lakini alisikia t t t ikionyesha kuwa simu imekatwa. Akajaribu kupiga namba ile nayo ikakatwa sekunde kadhaa, kisha akapokea mwanamke, lakini sauti yake ilionyesha kuwa sio Mona Lisa. Halo, Muungano Communication, nikusaidie nini tafadhali? Ilikuwa ni lafudhi ya watu wa Njombe, yani kama Mbena hivi au Wapangwa. Samahani, kuna binti alikuwa amepiga simu hapo. Naona amesha dakika hizo kama ilipia. Kama ni huyo msichana mzuri ametoka sasa hivi. Okay, asante, alisema Mona Lisa, kisha akakata simu kwa kurudisha mkonga sehemu yake, kisha akamtazama mume wake, uso wake ukiwa umenyongea. Mona Lisa yuko Makambako, anaonyesha kama anahofia sana ndoa yake na Erasto, alisema Mona kwa sauti ya unyonge kidogo. Nadhani hali kama hiyo inamtokea kila mwanamke anaolewa kwa mtindo huu wa kukabidhiwa mwanaume ambaye hakuwa mpenzi wake mwanzo, alisema Baba Mona na kuanza kusisitiza maandalizi ya sherehe ya kuvishana pete itakayofanyika kesho hapo nyumbani kwao. Rehema akiwa ameachwa hatua kadhaa na wale vijana aliowahisi kuwa ni polisi, akajitahidi kukimbia akiwafuata kuingia kwenye chochoro ya upande wa pili ambako aliwaona wakizidi kukimbia mbele. Lakini sasa hakumuona yule kijana ambaye alihisi kuwa ndiye Lucas. Sijui tu ni umbea au ni nini, maana Rehema aliendelea kuwafuata wale vijana waliomwacha kwa umbali wa mita kama 50 hivi, na mara akaliona gari la polisi likija mbele ya wale vijana na kusimama mbele yao, na wale vijana nao wakasimama. Wakaonekana kuambizana kitu fulani hivi.
Rehema akawasogelea akijifanya mpita njia. Kuna umuhimu kwenda kuwafuata kina Makunya ili waongeze nguvu, alisema mmoja wa wale vijana akimwambia mwenzao aliyekuwa kwenye gari. Okay, nyie piteni huku na sisi tunazungukia upande wa barabara, tunakutana mbele, alisema mtu ambaye alikuwa amekaa ndani ya gari upande wa abiria, ambaye sisi, yani mimi na wewe mdau, tunamjua kuwa ni Sergeant Idi Kababu, akionyesha pia kukubali wazo la wenzake. Na hapo haraka sana wale vijana wawili wakachomoka mbio na kuendelea kukimbilia upande waliohisi kuwa Lucas amekimbilia. Kumbe basi baada ya kutoka tu kwenye chumba cha simu, Mona Lisa alitembea taratibu akiwa ameshikilia shilingi 700 mkononi zilizobaki kama chenji baada ya kupiga simu na kwenda kusimama mbele ya kibaraza cha nyumba ya dada muuza vitumbua. Akatoa shilingi 100 na kuchukua kitumbua kimoja kilichokuwa kinauzwa shilingi 50 kipindi hicho, akakionja kidogo kisha akatikisa kichwa juu na chini akikubali kitumbua kile kuwa ni kitamu sana. Nifungie vitano, alisema Mona Lisa huku anampatia dada shilingi 200 akimaanisha aongezee na ile shilingi 50. Kwani we dada unakaa wapi? Mbona sikuonagi hapa? Aliuliza dada muuza vitumbua. Mimi sikai hapa Makambako, nakaa Songea, ila nimefikia kwenye guest ile kule, alisema Mona Lisa akionyesha kidole kule kwenye ile guest house aliyofikia, maana ilikuwa pembezoni mwa barabara ya kwenda Mbeya, safu moja na nyumba hii aliyokaa dada muuza vitumbua. Kumbe ndio maana nitaka kushangaa, maana sijawahi kukuona hapa Makambako, alisema yule dada na kumfanya Mona Lisa ashangae kidogo. Ina maana watu wote wa Makambako unawajua? Aliuliza Mona Lisa huku akimsaidia yule dada kuhesabu vitumbua kwa macho. Hapana, lakini kwa jinsi ulivyo mzuri lazima ningekufahamu tu. Ghafla wote wawili wakashtuka kutazama kwenye barabara moja ya vumbi inayotokea ndani ya mtaa, ambapo waliona watu wawili wakija mbio mbio na kuwapita. Vijana wale walikimbia na kwenda kusimama pembeni ya barabara ya rami, na mara likatokea gari la polisi na kusimama pembeni yao. Ni kama waliongea jambo fulani, kisha vijana wale wakarudi tena walikotokea, na ile gari la polisi likaendelea na safari. Kati ya watu waliokuwa wanatazama wale vijana sio Mona Lisa peke yake, mmojawapo alikuwa ni Lucas Benjamin ambaye alikuwa amejibanza kwenye kichoro kimoja usawa na nyumba ya maamuza vitumbua. Unajua kwa nini alijibanza hapo? Ni kwa sababu Lucas toka alipokutana Mona Lisa pale Muungano Communication alitambua moja kwa moja kuwa ni binti wa mzee Anderson ambaye kesho ilibidi akampige picha kwenye sherehe yake ya kuvishwa pete. Ni sababu Lucas alipokutana na Mona Lisa pale Muungano Communication alimtambua moja kwa moja kuwa ni binti wa mzee Anderson, ambapo kesho ilibidi akampige picha kwenye sherehe yake ya kuvishwa pete na mchumba wake, lakini hakutaka kuongea naye chochote, maana alijua kuwa asingeweza kumsaidia kwa lolote zaidi, angemuingiza kwenye matatizo. Sasa wakati anamkaribia Rehema alipoelekezwa na Bwana Kisona, akamwona akiwa amesimamishwa na maadui zake wakimhoji jambo fulani, na ndipo walipomwona na kuanza kumfukuza. Sasa basi alipokaribia eneo lile akamwona tena Mona Lisa akiwa ananunua vitumbua. Lengo lake ilikuwa ni kwamba ajifiche kwanza polisi wale wapite, kisha wakishatoweka ye ampatie Mona Lisa kile kimkanda apeleke kwa kamanda Kisona, maana sasa alihisi kuwa ingekuwa ni vigumu kumfuatilia Mona Lisa, maana wasingeweza kuhisi chochote juu yake. Mwingine alikuwa ni Rehema ambaye kwa msaada wa taa za majumbani aliwaona wale polisi wakija na kumpita kidogo, kisha wakasimama kwenye giza na kuanza kujadiliana waelekee wapi. Na wakati huo huo akamwona yule kijana anayechemea ambaye yeye alihisi kuwa ndiye Bwana Lucas aliyeelekezwa na mume wa rafiki yake, yani Bwana Kisona, akijitokeza kutoka kwenye upenyo mmoja karibu na waliposimama wasichana wawili, mmoja akinunua kitu fulani kutoka kwa mwingine. Na wakati huo Rehema alipoangalia kule waliposimama wale polisi wawili, akaona wakimtazama kijana yule. Kisha ni kama waliambizana, walichomoka mbio kuelekea alipokuwepo yule kijana. Hebu tusogee sehemu hiyo. Hakika kilikuwa ni kitu cha ghafla sana, maana wakati Mona Lisa anapokea kifuko cha vitumbua, mara akamwona kijana mmoja aliyemkumbuka mara moja kuwa alikutana naye pale Muungano kwa huduma ya simu. Samahani dada yangu, na kufahamu kuwa ni mtoto wa mzee Anderson na unaenda Songea, naomba nikuagize kitu muhimu sana, alisema Lucas huku akihema kwa hofu. Kijana Lucas alimfanya Mona Lisa ashtuke kwa uoga, kisha kama vile aliyekuwa ana sita sita, Mona Lisa akatikisa kichwa kuonyesha kubali. Naomba tusogee kidogo, Alisema Lucas na kuongoza upande ule alikokuwa anaelekea Mona Lisa, yani upande ilipokuwepo hoteli waliofikia wakina Mona Lisa na wenzake. Pasipo kujua kama polisi wanakuja kwa spidi kali sana, Lucas na Mona Lisa walitembea mpaka walipofikia upenyo mwingine ambao unatazamana barabara kuu iendayo Mbeya. Sikia dadangu, kuna hiki kitu naomba ufike nacho Songea, hata kama sitopona, lakini nataka watu wajue ukweli. Mpelekee mtu mmoja anaitwa Kisona, ni askari wa jeshi la ulinzi, alisema Lucas na kufungua pochi yake iliyokuwa ikining'inia kiunoni mwake na kutoa kijitepu fulani hivi, akampatia Mona Lisa naye akakipokea huku anatetemeka. Sikia dada, usije kumueleza mtu yoyote kuwa unayo hii tepu na wala usimwamini polisi yoyote yule mpaka unamkabidhi Kisona, alisema Lucas kwa Mona Lisa akibaki amedua kama vile hajui kinachoendelea, maana alikuwa anaogopa sana kutokana na maneno ya Lucas, hasa ile kauli ya kwamba hata kama asipopona. Mara wakati huo ukasikika mungurumo wa gari na ukamata breki za ghafla. Haikuwa siri kwa Lucas kuwa gari lilikuwa ni la polisi. Akachungulia kidogo kuhakikisha hisia zake, na ndipo alipoona gari la polisi likiwa na askari wawili juu yake, huku wengine wawili wakija mbio mbio upande ambapo alikuwa yeye na Mona Lisa. Na kwa akili za haraka akajua kuwa alishabainika tena na akizubaa anaweza akasababisha matatizo kwa binti huyu, sababu anaijua vyema tabia ya polisi hawa ya kumimina risasi ovyo ovyo. Sasa afanyaje? Hapo Lucas ageuka na kumtazama Mona Lisa aliyekuwa anatetemeka asijue la kufanya. Kimbia haraka, alisema Lucas akimuonyesha ishara ya mkono Mona Lisa, lakini akamwona dada huyu akiwa ameganda pale pale, na hapo Lucas akapata wazo fulani ambalo alihisi linaweza kumsaidia Mona Lisa asiingie kwenye matatizo. Lucas akajitokeza ghafla kutoka kwenye upenyo ule ambao kwa sasa ulikuwa na giza, kisha akaanza kukimbia kuvuka barabara, ikiwa lengo lake ni kuwapeleka polisi mbali na Mona Lisa. Hapo Mona Lisa aliweza kumuona kijana yule akikimbia kwa kuchechemea huku akifukuziwa na vijana wawili kisha watatu na kutimia watano. Mpige risasi isifike mbali, ilisikika sauti ya mtu mmoja ambaye alionekana kuwa nyuma kabisa ya wale wenzake. Mona Lisa akaona wale watu wanamfukuzia yule kijana wakijipapasa viunoni na kutoa bastola ambazo kwa sasa hazikuwa zimefungwa kiwambo cha sauti na kuelekeza kwa Lucas. Kisha ikasikika milipuko ya risasi na vitu kama miali ya moto ikielekea kwa Lucas na kumwingia mgongoni. Na hapo Lucas kabla hajaikatiza barabara alionekana akirushwa juu na kutupwa chini akidondoka kama mzigo fulani hivi. Mona Lisa akaona jamaa akimfuata na kumzunguka yule kijana aliyekuwa amelala chini. Alafu ni kama walianza kumsachi. Hapo ni kama aliyetoka usingizini. Mona Lisa akakumbuka kuwa kwa sasa amebeba kitu cha hatari ambacho hatakiwi kukabidhi kwa watu wale, maana alijua fika kuwa sio watu wema. Kama ni kupata unachokitaka hivyo yule jamaa wasingemuua. Hivyo hata yeye anaweza kuuawa pia. Mona Lisa akaweka kile kijitepu kwenye begi lake la mgongoni na kikiwa na mfuko wake wa vitumbua, akatoka pale upenyoni na kuanza kutembea haraka kuelekea upande wa hoteli. Akahisi kuwa viatu vyake vyenye visigino virefu vinamnyima uhuru wa kutembea. Haraka akasimama na kufungua mkanda wa viatu vyake, kisha akavishika kwenye mkono wa kushoto na mkono wa kulia alishika mfuko wa vitumbua. Akiwa hajui kinachoendelea baada ya Lucas kuondoka na ule msichana pale muuza vitumbua, Rehema alisogea na kuwafuata wale polisi waliomkimbilia Lucas. Akaona polisi wakiongezeka na kuanza kumwandama yule kijana, mwishowe wakamshambulia kwa risasi. Sasa wananchi wa eneo lile walionekana kuanza kusogea eneo la tukio. Afande, jamaa ana kitu na sijui amepeleka wapi, alisema mmoja wa wale polisi waovu akiwa ameshikilia kipochi alichokuwa amekinyofoa kiunoni mwa Lucas, ambaye alikuwa amelala kwenye dimbwi la damu, ametulia akionyesha wazi kuwa hakuwa na uhai tena. Taarifa ile ilimshtua sana Sergeant Kababu. Inawezekanaje? Hapana, lazima ipatikane, alipayuka Sergeant Idi Kababu. Afande, nimekumbuka kitu, alisema mmoja wa polisi kati ya wale wawili waliokuwa na mwandama Lucas kutoka mwanzo, huku anatazama huku na kule kama kuna mtu anamtafuta. Kitu gani Charles? Aliuliza Kibabu kwa sauti ya chini, kisha yule polisi aliyeitwa Charles akasogea na kumnongoneza jambo Kibabu. Hapo wote wakaanza kutazama wawili watatu waliokuwepo eneo lile, na mwisho Charles akatazama kule kwenye kibaraza cha muuza vitumbua, akamwona yule dada muuzaji aliyekuwa na wenzie waliotoka kwa ajili ya kushangaa tukio hili. Alikuwepo pale na yule msichana aliyeondoka na Lucas. Yule dada anaweza kutuambia kwamba yule binti yuko wapi, Alisema yule askari, na hapo hapo Kibabu akasema, bebeni uchafu pelekeni hospitali. Mimi Chazi Mike mtatukuta mitaa hii hapa, alisema Kibabu. Wakaondoka wakiwaacha pale polisi wawili wakiupakiza mwili wa Lucas kwenye gari, wao wakaelekea kwa dada muuza vitumbua. Wakati huo huo huku Songea, Bwana Kisona alikuwa chumbani kwake anajiandaa kwa safari. Maana yake tayari alishawasiliana na mkuu wake wa kazi, yani Brigadier Francis Yaure, na kumweleza jinsi mambo yalivyokuwa, ya kwamba mpango wake ni kwenda Makambako haraka iwezekanavyo, akakutana na Lucas kwa ajili ya kupata ushahidi wa tukio la NMC na pia kuokoa maisha ya kijana huyu raia mwema, pasipo kujua kuwa kijana huyu kwa sasa tayari ameshapoteza maisha. Na tayari Kisona alisharuhusiwa kwenda Makambako, naye akawajulisha askari wanne na dereva mmoja ambaye aliambiwa aandae gari kwa ajili ya safari. Bwana Kisona aliendelea kuandaa vifaa ambavyo alivihitaji kwa safari kwa ajili ya kazi ya huko ambako alipanga kuifanya kimya kimya, huku pembeni yake mke wake Dr. Elizabeth Leonard akimsaidia. Baba, baba, simu inaita. Ilisikika sauti ya Doto, yani mtoto wao aliyeingia chumbani ghafla, na hapo Bwana Kisona akajua kuwa kuna simu inaita sebuleni. Hivyo akatoka mbio mbio kwenda kusikiliza, maana kila simu ilikuwa na umuhimu wake. Halo, Kanali Kisona hapa, nani mwenzangu? Alisema Kisona mara tu baada ya kupokea simu. Shemeji, ni mimi Rehema. Ilisikia sauti upande wa pili wa simu iliyokuwa ni sauti iliyojaa unyonge mkubwa sana. Ndio shemeji, niambie vipi, kuna tatizo? Aliuliza Kisona kwa shauku, maana hakutegemea kupigiwa simu mapema namna hii kutoka kwa Rehema. Shemeji, sikujua kama kazini hatari namna hii, alisema tena Rehema kwa sauti iliyojaa unyonge mkubwa sana. Imekuwaje shemeji? Wamefanyaje hao washenzi? Aliuliza Kisona kwa shauku, kwa akili yake ikimtuma kuwa tayari kuna jambo limetokea. Yaani hawa jamaa ni wakatili sana, alisema Rehema na kumsimulia Bwana Kisona jinsi ilivyokuwa kabla hajakutana Lucas na jinsi alivyouawa. Lakini inaonekana hawajapata wanachokifuata, maana niliwasikia wakisema kuwa hana kitu. Ukweli jambo hili limchanganya akili Bwana Kisona na kumfanya agande kwa dakika kadhaa akiwa na mkonga wa simu mkononi mwake, japo simu ilishakatwa hata na mke wake alipomkuta akajua kuwa kuna jambo halijakaa sawa. Kwa mara ya kwanza nashindwa kumsaidia mtu anayehitaji msaada wangu, alisema Bwana Kisona na kuanza kupiga simu kwa Brigedia na kumpa taarifa za kusitisha safari yake. Yule msichana kumesema naye hapa na baadaye kuondoka na yule jambazi, unamfahamu? Aliuliza Sajenti Kibabu huku akiwa amemkazia macho yule dada muuza vitumbua. Ni baada ya kusogea naye pembeni na kujitambulisha kwake kuwa ni polisi na kumuonyesha vitambulisho. Hapana, simfahamu. Hapa alikuja kununua vitumbua tu, alijibu dada kwa sauti iliyochangamka kidogo, akijua kuwa anahojiwa na wanausalama. Kwa hiyo huwezi kujua anatokea mtaa gani na kwamba hujawahi kumuona sehemu? Aliuliza Mike kwa sauti fulani vya kushawishi. Yule sio mwenyeji wa hapa, yule anasafiri kuelekea Songea, alilopoka yule mwanadada muuza vitumbua pasipo kujua kuwa anamuuza mwenzie kwa watu wabaya. Okay, kwa hiyo inawezekana kuwa amefikia kwa ndugu zake eti? Aliuliza Mike ambaye alionekana mjanja katika kuteka akili za mtu. Amefikia kwenye guest house ile kule, kwenye ile bango linaloka tale. Tena kama ameelekea huko basi mkiwahi mtamkuta hata kabla hajafika. Hapo kabla hajamaliza kuongea dada muuza vitumbua tayari wakina Kibabu na watu wake walishatoka mbio kuelekea kule walikoonyeshwa. Edgar wakati huo alikuwa ndani ya chumba chake, chumba namba 17, akiwa amejiegesha kitandani. Ni kama alikuwa anawaza jambo fulani hivi. Ilimjia picha ya gari lilowafuata wakina Mona Lisa pale chuo. Akawakumbuka wale jamaa wawili waliokuwa wamekaa siti za mbele, na hapo ilimjia hisia kuwa mmojawapo kati ya wale vijana wawili alikuwa anajilia kitumbua cha Mona Lisa. Upuuzi, kwani demu yuko peke yake? Hata kama yuko na dume, si yeye bwana, alijisemea Edgar huku anainuka kutoka kitandani na kulifuata begi lake dogo, kisha akachukua kiasi fulani cha fedha na nyingine akazirudisha kwenye begi lile dogo la mgongoni. Alafu akafunga na kutoka nje kuelekea upande wa baa, tayari kwenda kupata chakula cha jioni, maana toka alipokuwa amekunywa chai na vitumbua asubuhi hakuwa amepata chakula kingine na njaa ilishaanza kumchamata. Akiwa bado amevaa kama alivyovaa akati anatokea Mbeya, yani jinsi nyeusi, t-shirt nyeusi na raba, Edgar alitembea taratibu huku akihisi baridi ikiingia mwilini mwake, akagaili kuelekea kule baa na kurudi chumbani kwake akachukua jaketi, lakini ile anageuka tu Mara akaona mlango wa jirani kidogo na wa kwake, yani upande wa pili, ukifunguliwa na wakatokea vijana wawili wakionyeshana kitu mkononi. Sikia bwege, hii unaweka kidogo tu. Yaani ukizidisha tu utambeba, sababu atachapa usingizi mzito pale pale, alisema mmoja wao huku akija anakotokea yeye, maana yake walikuwa wanapishana kwenye korido. Ina maana pantoni dogo tu kwenye soda tunakula mzigo mpaka basi, aliuliza yule mwingine huku akiinua kichupa kidogo sana alichokishika mkononi na kutazama kama vile anataka kutazama kilichokuwemo ndani yake. Hiyo ni kama nusu kaputi. Yaani kesho sisi tunafika Iringa, yeye ndo anaamka, alisema yule msemaji wa kwanza. Na mpaka hapo Edgar akajua kuwa hawa vijana kuna mchezo mchafu wanataka kumfanyia Mona Lisa. Mpaka hapo Edgar akajua kuwa hawa vijana kuna mchezo mchafu wanataka kumfanyia mtu fulani. Washenzi hawa, miaka hii ya kufanya ujinga kama huu, aliwaza Edgar huku anatazama mlango wa chumba walichotokea wale vijana. Kilikuwa ni chumba namba 9. Sijui angefanyaje kama angejua kuwa Mona Lisa ndiye anayepangiwa kufanyiwa jambo kama hilo. Edgar alirudi chumbani kwake na kutoka na jaketi lake la blue toka kwenye begi lake kubwa la mgongoni. Kisha akatoka na kuelekea kule baa pasipo kujua kuwa wakati anatoa jaketi kwenye begi alidondosha kitambulisho cha chuo ambacho leo mchana ndio kilikuwa cha mwisho kwenye matumizi yake. Tone moja tu kwenye soda tunakula mzigo mpaka basi. Edgar alikumbuka swali la yule kijana mmoja akajikuta anacheka kidogo kwa dharau, akidharau akili ya wale vijana ambao Edgar aliwaona tena dakika chache mbele. Ni baada ya kuingia ndani ya ukumbi wa baa ambao upo ndani kwa ndani, nadhani kwa ajili ya baridi. Unadhani aliwaonajionaje? Ni wakati anakatiza kwenye meza za watu mbalimbali waliokuwa wamejaa mle ndani, wengi wao wakiwa wawili wawili, wa kike na wa kiume, wakionyesha kuanza kulewa. Maana palichangamka kwa kelele za watu na mziki ambao uliwanyoa baadhi yao walioamua kucheza, ambao muda huo huo ulikuwa unasikika wimbo wa Yondo Sister unaoitwa Boso. Sasa basi, wakati anakatiza meza moja hivi ili aifuate iliyokuwa tupu, ndipo aliposhtuka akisalimiwa. Mambo vipi Edgar? Edgar alishtuka na kutazama aliyemsalimia. Oh, poa tu Dennis. Ah, kumbe je mmefikia hapa? Alisema Edgar huku anazungusha macho yake kutazama watu waliokuwepo pale mezani, mmoja baada ya mwingine, akitarajia kumuona Mona Lisa, lakini licha ya kumuona Stella, lakini hakumuona Mona Lisa. Zikamjia hisia kuwa alikuwa chumbani anapewa mambo. Ya, ndio tumefikia hapa na kesho tunaamsha. Vipi, umemwona Mona Lisa? Aliuliza Dennis huku akimtazama Edgar ambaye alikuwa anawatazama wale vijana wawili waliokuwa wanakunywa bia. Tofauti na wakina Dennis waliokuwa wanakunywa soda, ni vijana wale ambao muda mfupi uliopita aliwasikia wakipanga kumlewesha mtu fulani. Mona Lisa, si mlikuwa naye nyie, kwani mliachana? Aliuliza Edgar ambaye sasa moyo wake ulipoa kidogo na wivu kampungua. Aliingia chumbani kwake, lakini tumejaribu gonga mlango wake, tumeshangaa hakuna mtu, alijibu Dennis. Atakuwa ameenda kununua kitu fulani au kupiga simu kwao, alijibu Edgar, kisha akawaga na kwenda kwenye meza aliyoiona ipo wazi na kuagiza soda na chips kwa mshikaki minne, kisha akasubiri kuletewa kama alivyoagizwa. Yaani sisi tunafika Iringa, yeye ndo anaamka. Wakati Edgar anasubiri vitu alivyoagiza, ilimjia kauli hiyo ya wale jamaa waliokana Dennis na Stella. Mona Lisa, alisema Edgar kwa mshtuko, huku akiinua shingo yake na kutazama huku na huku mle ndani ya baa kama vile anamtafuta mtu fulani. Hawa jamaa wanataka kumfanyia kitu kibaya Mona Lisa. Ni kama Edgar alikuwa ameng'amua jambo na anahitaji kumsaidia Mona Lisa. Sasa yupo wapi mwanamke? Alijiuliza Edgar huku akiendelea kutazama tazama mle ndani ya baa. Mara ghafla akamwona Mona Lisa anaingia ndani ya baa akitokea nje. Hapo Edgar akashangaa kidogo. Ni mshangao ulioambatana na mshtuko, maana muonekano wa Mona Lisa ulikuwa ni tofauti kidogo. Edgar akawatazama wakina Dennis akaona wako busy wanaendelea na vinywaji. Tena mhudumu alikuwa analetea masahani yaliyojaa chipsi. Hapa Makambako chipsi ni nyingi sana, tena kwa bei poa kabisa. Edgar akamtazama tena Mona Lisa akamwona anatembea haraka haraka kuelekea upande wa vyumbani, akiwa ameshika viatu vyake mkono wa kushoto na wa kulia akiwa ameshikilia vifuko vidogo vya kaki. Na wakati Edgar akitafakari namna ya kumuokoa Mona Lisa, mwanamke aliyevunja urafiki naye miaka mingi iliyopita, mara akaona watu watatu wakiingia ndani ya ile baa nao wakitokea nje ya ile baa na kusimama katikati ya ukumbi na kuanza kuangalia huku na huku kama vile walikuwa wanamtafuta mtu fulani.
Edgar akaona akitazama upande ule wa vyumbani ambako ndiko alionekana Mona Lisa akipotelea kwenye korido, na hapo wakaonyeshana kwa vidole wakionyesha upande alikopotelea Mona Lisa. Kisha mmoja wao akawaambia waende kule, kisha yeye atatoka nje ya baa. Huyu demu mjinga sana. Yeye anajua ni mzuri alafu anajifanya kuja kulala kwenye guest. Ona Samidume hiyo inamfukuzia. Watambaka huyu, alisema Edgar huku anainuka kuelekea kule upande wa vyumbani, akizania anaenda kumwokoa Mona Lisa kutoka wanaume wenye uchu wa ngono, pasipo kujua huo ndio mwanzo wa matatizo. Je, unaweza kutabiri kitakachoenda kumtokea bwana Edgar mara hapa? Na anajiingiza vipi katika msara huu? Kumbuka msara huu bwana Lucas amemwachia mwanadada Mona Lisa, binti mrembo kweli kweli. Lakini Edgar pia anataka kujiingiza katika msala huo huo. Maana ni kwamba ukipata huo mkanda au siri inayohusiana na huo mkanda, basi maisha yako yako matatani. Nini kiliwatokea? Usiogope, bado tunaendelea na sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Twende pamoja. Hakikisha unadondosha comment yako mara hapo ili tuweze kwenda pamoja katika simulizi hii. Na nikukumbushe tu ya kwamba simulizi hii sehemu ya 4 ndio utakuwa mwisho wa sehemu kuipata free ndani ya SMix app. Kufungua sehemu zinazofuata itabidi ulipie shilingi 3000 tu za Kitanzania ili uweze kufungua sehemu zote za season 1, yani msimu wa kwanza wa simulizi nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Na huko mbele nitaendelea kujuza mambo mengi sana ambayo bado utakuwa huyajui kwamba yaliendelea vipi ndani ya simulizi hii. Lakini usiwe na shaka, bado tupo sehemu ya 4. Twende pamoja, naendelea kusimulia. Wakati wa polisi wote wa mji wa Njombe waliounganishwa kwenye operesheni hii ambayo wao walijua kuwa wanamtafuta na kumbe ni msako wa kifo mkononi, msako wa tepu. Sasa walishapata habari ya kutokea kwa tukio la mashambulizi aliyofanyia Lucas na kuuawa. Wao wakajua kuwa tayari msako umeisha, isipokuwa ni wale polisi waliotokea Songea tu walijikusanya kwenye gari lao lililotoka hospitali kupeleka mwili wa Lucas na kuelekea kule walikoacha wakina Kibabu, huku mawazo yao yakiwa ni kumaliza mapema kazi kisha wagawane mali walizopola NMC, mali ambazo zingewapa utajiri mkubwa sana. Basi Mona Lisa aliingia chumbani kwake akiwa na wasiwasi mwingi sana. Kushuhudia mtu anakufa mbele yake halikuwa jambo dogo. Tena ukichukulia kwa mtu mwenyewe ametoka kuongea naye muda ule ule, na kilichomtia uoga zaidi ni kwamba alikuwa amekabidhiwa kitu ambacho anahisi ndicho kilichosababisha kifo cha yule jamaa. Mona Lisa akiwa anaamini kwamba yuko salama mle chumbani, akaweka kitandani kibegi chake na mfuko wa vitumbua, kisha akatupa chini viatu vyake na kujilaza kitandani. Lakini hazikupita hata sekunde 10 akashangaa mlango wa chumba kile ukifunguliwa, naye akatazama upande ule na macho yake yakatazamana uso kwa uso na vijana wawili ambao walimuonyesha ishara ya kukaa kimya, huku vijana wale wakijipapasa viunoni mwao na kuibuka na bastora. "Jamani, msiniue, nitawapa kidude chenu," alisema Mona Lisa kwa sauti ya uoga na mwili mzima ukitetemeka, huku ananyua kile kibegi chake, maana aliwatambua mara moja vijana hawa kuwa ndio wale waliokuwa wanamkimbiza yule kijana aliyempatia video tape na ndio wale waliomuua kijana huyo mbele ya macho yake. Akawaona wale vijana wanachukua vitu fulani virefu kutoka kwenye mifuko ya majaketi yao na kuanza kuvifunga kwenye bastola zao. "Oya, huyu demu nataka nimgonge kwanza kabla hujamuua huyu demu," alisema Charles huku akiweka bastola yake kitandani, na hapo Mona Lisa akaacha kufungua kibegi chake na kukimbilia kwenye kona ya kitanda akajikunyata. "Tafadhali msinifanyie hivyo jamani," aliongea Mona Lisa kwa sauti iliyoanza kuambatana na kilio. Alilia kwa mambo mawili, moja ikiwa ni kubakwa tena akiwa hajawahi kufanya kale kamchezo, na pili alisikia kuwa anatakiwa kuuawa. Mona Lisa ni kama hakuelewa, na ndio kwanza akamwona Chazi akimfuata na kumshika mguu. "Ukipiga kelele na kushindilia risasi," alisema Chazi kwa sauti ya chini isiyokuwa hata na chembe moja ya huruma. "Unalemba Chazi, maliza na mimi nimalize bwana," alisema Mike, na hapo Mona Lisa akamwona yule anayetaka kumbaka akianza kufungua kishikizo cha suruali yake, huku mwenzie akiwa amesimama na bastola yake mkononi akiwatizama. Mona Lisa akiwa amekata tamaa ya maisha yake na bikira yake, akabaki anaangua kilio cha chini chini, maana alishakatazwa kupiga kelele na huku tayari Chazi alishafungua kishikizo suruali ya Mona Lisa.
Na sasa alikuwa anafungua zipu, na hapo ghafla Mona Lisa alishuhudia mlango ukifunguliwa kwa nguvu sana, na wote watatu mle ndani wakatazama mlangoni, huku Chazi akisitisha zoezi la kufungua zipu ya sura ya Mona Lisa. Pumbavu kabisa nyie, yaani midume mizima mnabaka? Ilisikika sauti iliyojaa hasira ya fumanizi. Hapo moyo wa Mona Lisa ukapata japo nusu amani kwa kumwona mtu ambaye hakutegemea kama angemwona marapa. Na muda huu Mona Lisa alimuona Edgar akiingia haraka na kumkumba yule aliyesimama ambaye alionekana kutotegemea tukio lile, maana yule jamani kama alipigwa na bumbuazi kiasi kwamba hata Edgar alipomsukuma na kumtupa ukutani ambako alijibamiza kichwa na kuanguka chini, huku bastola ikimtoka mkononi na kusogea pembeni kidogo. Hata hivyo yule jamaa yani Mike asingeweza kufanya lolote kwa sababu alikuwa amekata moto, yani amezimia. Kuona hivyo Chazi akamwacha Mona Lisa na kuifuata bastola yake, lakini haikuwa bahati yake, maana Edgar aliwahi kumzibua teke la usoni lilomtupa chini Chazi, ile anajibwaga pale pale kitandani, lakini kwa wepesi wa haraka sana Chazi akaruka na kujitoa kitandani akiwa amekaa katika mkao wa kuzidachi. Tayari alishaona kuwa anamudu Edgar, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo, maana Edgar hakuhangaika na ngumi ambazo haziwezi. Akainama haraka na kuokota bastora iliyokuwa imeangushwa na Mike ambaye bado alikuwa amelala chini hajitambui, huku damu zikiwa zinamvuja kisogoni pale alipojibamiza. Ukileta mbwembwe na kufyatua, alisema Edgar akiwa anamnyoshea bastola yule mtu ambaye alimuona kuwa ni mbakaji. Twende Edgar, watakuua, alisema Mona Lisa akiwa ameshavaa kibegi chake mgongoni, huku mkono wake mmoja ameshika kijifuko cha kaki kile cha vitumbua. Edgar akamwambia Mona Lisa achukue ile bastora kitandani. Mona Lisa akaichukua haraka na kumpatia Edgar, kisha wakaanza kutoka, huku Edgar akiwa amemnyoshea bastora Chazi kwa tahadhari kubwa sana. Unajua dogo unachokifanya ni hatari, alisema Chazi, na Edgar hakumpa muda wa kumaliza kuongea, akamtwanga kwa nguvu kichwani na kitako cha ile bastora, na hapo akamwona Chazi akiyumbayumba na kujibwaga chini akiwa amezimia. Na wao wakatoka haraka mle chumbani wakiacha begi la Mona Lisa, Edgar akiongoza. Mona Lisa alishangaa kuona wanaingia kwenye chumba kinachofuata. Kwa nini wakufuata na bastora washenzi? Aliuliza Edgar huku anakaa kwenye kitanda na kuziweka zile bastora pembeni yake. Edgar, wapo wengi, watatukuta sasa hivi, tuondoke haraka, alisema Mona Lisa aliyekuwa amesimama katikati ya chumba. Wapo wengi, wakina nani? Aliuliza Edgar kwa mshangao. Polisi hao wameshamuua mtu, tuondoke watatuua. Hapo Edgar hakuwa mbishi, akafungua begi lake haraka na kutoa pea moja ya raba kati ya nyingi alizonazo, maana huwa anapenda raba hizi kwa ajili ya mazoezi ya mpira wa kikapu. Akampatia Mona Lisa ambaye alishika mkono wa kulia na wa kushoto akiwa ameshika kijifuko cha vitumbua, na Edgar akiwa ameshaanza kuiona hatari iliyopo mbele yake, akachukua begi lake dogo la mgongoni tayari kutoka nje. Akatazama kitandani kama kuna cha muhimu alichokisahau, akaziona zile bastora. Akaichukua moja na kuitoa magazini ya risasi yani mkebe, kisha akaweka kitandani na kuchukua ile nyingine. Kisha akaongoza kutoka nje akifuatiwa na Mona Lisa aliyeshika pindo la jaketi lake. Haikuwa rahisi hivyo, maana ile wanataka kutoka tu wakaona vijana wawili wanaingia kwenye chumba namba 9 ambacho kilikuwa cha Mona Lisa. Hao wamefika, alisema Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona. Edgar hakuzubaa, akamshika mkono mmoja Mona Lisa ni ule uliokuwa umeshika kimfuko cha vitumbua, kisha akamuongoza kuelekea mlango wa uani, yani kule alikoingilia wakati anakuja kutoka Mbeya. Mona Lisa akafuata kama mbuzi wa sadaka. Lakini wakiwa wanakaribia kufika mlango mdogo wa chuma wa kutokea nje upande wa nyuma, mara wakasikia wale kule. Hapo wote wawili wakageuka na kutazama nyuma yao. Naam, wote wawili waliwaona wale vijana walioingia mara ya mwisho chumbani kwa Mona Lisa wakija mbio mbio na bastora zao mkononi. Hapo bila kuuliza wala kuelezwa na mtu, Edgar akajua kuwa alichoambiwa na Mona Lisa ni ukweli mtupu, kwa watu hawa watawaua. Hivyo Edgar hakushangaa, yani akiwa bado ameushika mkono wa Mona Lisa akamvuta kwa nguvu na kumtanguliza mbele usawa mlango mdogo wa chuma, na yeye akifuatia nyuma yake. Haraka kama upepo, wawili hawa wakafanikiwa kupita kwenye kile kimlango ambacho wengi hukitafsiri kuwa ni kimlango cha watu wazinzi kuingilia kwenye nyumba za wageni, na walipofika nje wakaanza kukimbia kwenye barabara ya pembeni yenye vumbi, yani service road, kuelekea upande wa kuelekea Mbeya.
pasipo Edgar kumwachia mkono Mona Lisa. Pumbavu, inawezekanaje ni wajinga mnazidiwa maarifa ya kijinga namna hii? Tena na binti mdogo kabisa, alisema Kibabu kwa akiwatazama Chazi na Mike waliokuwa wanarejewa na fahamu kwa macho yaliyojaa hasira kali kweli kweli. Hakuwa peke yake afande, ilikuwa ni ghafla alipovamia kijana mmoja mtukutu. Alijitetea Mike, na wakati wa askari wengine wawili walishatoka kwenda kuungana na wale wawili wengine kwenda kuandama kina Mona Lisa na Edgar. Inukeni haraka sana mkachukue SMG kwenye gari, alisema Sergeant Idi Kababu huku anatoka nje na kuelekea nje kabisa ya baa walikokuwa wamesimamisha gari lao la jeshi la polisi wakifuatiliwa na wakina Chaz, huku wakipita pale kwenye ukumbi wa baa ambapo waliwapita watu wengi sana wakiwa wanaendelea na stare zao pasipo kujua kuwa kuna matukio yamepita huko ndani. Kababu na wakina Chazi waliingia kwenye gari na kuzungukia upande wa barabara walikohisi kuwa wakina Edgar wamekimbilia. Wao walipita barabara ya rami na sasa walipishana na magari makubwa ya mizigo na vibasi vidogo vya abiria vilivyokuwa vimetokea Mbeya. Baada ya kutembea kidogo, waliweza kuona wale askari wake wanne waliokuwa wanawafukuza wakina Edgar wakiendelea kuwafukuza vijana hao wawili waliokuwa mita chache mbele yao. Mnasubiri nini nyie? Alipaza sauti Kababu kwa anatoa bastola yake na kuifunga kile kibomba cha kuzuia sauti. Wakati huo aliwaona askari wake waliokuwa wanawapigia kelele wakiinua bastola zao na kuanza kufyatua risasi ambazo zilitoka kimya kimya, lakini bahati ilikuwa upande wa kina Mona Lisa na Edgar. Maana wakati wa kina Edgar wanapata wazo la kuingia chochoroni kukwepa mwanga wa gari la polisi baada ya kumsikia Sergeant Kababu akipiga kelele kuwa mnasubiri nini nyie, na ndio wakati huo huo waliposhuhudia risasi zikigonga pembeni yao, na wao wakaingia kwenye moja ya uchochoro na kupotelea gizani. Na walipoimaliza nyumba moja wakakata kona kushoto, wakawa kama wanarudi walikotoka, yani Makambako mjini, lakini kwa njia ya uchochoro. Na baada ya nyumba moja tena wakakata kulia, wakazidi kuzama kwenye giza na kuelekea wasiko kujua, lakini hawakupita hata nyumba tatu, wakakata tena kona upande wa kushoto ambako Edgar aliamini upande huo hautampoteza kwa sababu ndiko walikotokea, yani Makambako mjini. Sasa hawakuweza kuhisi kama kuna mtu yoyote akiwafuata, na hakuna kati yao aliyehisi kuchoka kiasi cha kumshangaza Edgar, maana hakutegemea kama Mona Lisa angeweza kukimbia vile na vitu mkononi. Maana hakutegemea kama Mona Lisa angeweza kukimbia vile na viatu mkononi. Maana yake alikimbia peku peku. Kababu aliwashuhudia askari wenzake wakizama chochoroni kule walikoelekea kina Edgar, akamwambia dereva asimamishe gari na wao wakashuka na walibeba SMG na kuingia kule kichoroni, lakini hawakufika mbali, wakawakuta wale wenzao wanashangaa wasijue wakina Mona Lisa wameelekea wapi. Mpaka hapo hawa si wa kuwaacha, maana wanaonekana wameshajua kinachoendelea, alisema Kibabu kwa sauti iliyojaa hasira kali sana. Okay, Mike na Chazi nifuateni. Nyie wengine mgawane njia. Endeleeni kuwasaka na kumbukeni mkiwapata ni kuwaua kabisa kisha mchukue tepu, alisema Kibabu na kuanza kuondoka kuelekea kwenye gari lao huku akifuatiwa na wakina Mike. Wakiwaacha wale askari wanne wakigawana wawili wawili na kila kikundi kikipita upande wake kuendelea kuwasaka wakina Edgar, na lengo ni kuwaua kabisa. Sergeant Kibabu alirudi pale hotelini na kumwona meneja hoteli wakijitambulisha kuwa ni polisi na wanahitaji kufanya ukaguzi kwenye vyumba viwili, yani namba 18 na namba 17. Meneja hoteli hii ambaye alikuwa ni kijana mmoja wa kiume hakuwa mbishi, akamruhusu na pasipo kuhoji maswali mengi, japo alipatwa na wasiwasi kidogo. Polisi hawa waliongozwa na Sergeant Kababu wakiingia chumba namba 18, yani kile chumba cha Mona Lisa, na kuanza kupekua begi lake kubwa ambamo ndani yake walikutana na nguo za vitabu na album za picha za mrembo huyo. Na katika upekuzi wakafanikiwa kumtambua msichana huyu mrembo kuwa anaitwa Mona Lisa Anderson na anatokea Mbeya, chuo cha biashara, anaelekea Songea. Huyu ni binti wa mzee Anderson, alisema Kibabu. Unamaanisha yule mzee tajiri anayekaa pale Luiko? Aliuliza Mike. Ndiyo, yule mwenye maduka ya vifaa vya ujenzi na magari yaendayo Tunduru na Masasi, alijibu Sergeant Kababu ambaye alilia kidogo na kushindwa kuongea zaidi baada ya meneja wa hoteli kuwepo ndani ya kile chumba. Baada ya kulizika na msako wa chumba hicho, wakahamia chumba cha pili ambapo kilikuwa ni cha Edgar, na huyu hawakupata kazi kujua utambulisho wake, maana ile wanaingia tu Wakakutana na bastola kitandani pamoja na kitambulisho chini ya sakafu. Edgar Eric Mbogo, alisema Kababu akiwa ameshikilia kitambulisho cha Edgar alichokuwa anakitumia kipindi yupo chuoni. Pia Sergeant Kababu akapekua kwenye begi la Edgar na kukuta vitu vingi sana ikiwemo mavazi na vitabu vya chuo. Pia kama walivyokuta kwa Mona Lisa, walikuta albamu ya picha ambazo zilitosha kuwajulisha kuwa huyu kijana ni mwanamichezo na alitokea Songea. Ni baada ya picha zake nyingi kuwa za michezo na zilipigwa Songea. Akachukua picha moja iliyokuwa inaonekana vizuri kisha akamtazama meneja wa hoteli. Meneja, hifadhi mizigo ya vijana. Endapo atakuja hapo kuifuata, piga simu kituo cha polisi haraka, alisema Kababu wakati wanaondoka zao. Turudi Songea. Ni kama kesho inachelewa, alisema Erasto kwa sauti ya kilevi akiwa amekaa kwenye kiti ilichotanguliwa na meza ndogo iliyotapakaliwa na chupa kadhaa tupu za pombe, ikisalia moja tu yenye pombe. Unanitamanisha au unanitamanisha? Unanitamanisha au unaniumiza? Aliuliza mwanamke mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha jirani yake mwenye kuvalia shati jeupe na sketi fupi sana nyeusi. Hapana bwana, si unajua sijamwona muda mrefu, alijibu Erasto huku akiinua chupa ya bia na kuiweka mdomoni, akagumia kidogo kisha akaishusha. Najua akija ndio itakuwa basi tena, alisema yule mwanamke kwa sauti ya kulalamika fulani hivi. Ah, wapi, mambo yetu yataendelea kama kawaida, alisema Erasto kwa kinyosha mkono kuupeleka kwenye paji la msichana huyu ambayo yalikuwa nje nje kutokana na kushindwa kuhifadhiwa na kile kisketi kifupi. Sijui hakuwa anasikia baridi, maana ukiachilia baridi iliyokuwepo pia walikuwa nje sambamba na wateja wengine pale Mwembeni Bar. Niache kumfaidi bikira wangu nijihangaike na wewe? Lo, alijisemea Erasto kimoyomoyo huku anapapasa paja la mwanadada huyu. Huyu alikuwa ni Erasto Richard Misago ambaye hakujua kuwa mwanamke anayemzungumzia kwa sasa yupo katika hali ngumu. Mama Edi, mbona kama umekosa amani ghafla? Aliuliza Baba Edgar akimtazama mke wake ambaye alionekana kuwa mnyonge ghafla. Baba Edi, unajua toka nikiwa jikoni zimenijia hisia mbaya sana juu ya mwanangu. Yaani ghafla tu nimekosa amani. Sijui ana matatizo gani huko, alisema Mama Edgar, na wakati huo alikuwa mezani anakula chakula cha jioni na mzee Mbogo akatabasamu kidogo. Umeshaanza mke wangu, na wewe unajijua ukishaanza kuwaza hivyo basi kuna jambo linatokea kweli, alisema Baba Edgar huku akiendelea kukamua msosi. Sio hivyo mume wangu, lakini unajua Edgar hajapiga hata simu kutuambia kama kesho atasafiri ama la, alisema Mama Edgar huku akishindwa kabisa kula chakula. Basi hivi ulivyomkumbuka na ametukumbuka pia, atapiga simu sasa hivi, alisema Baba Edgar akimuondoa wasiwasi mke wake. Wakati Mama Edgar anapata hizo hisia juu ya mwanae, Edgar na Mona Lisa nao walikuwa wanakatiza chochoro ndani ya mitaa ya Makambako na sasa walishafika mbali kidogo. Edgar, miguu inauma, siwezi kukimbia tena, alisema Mona Lisa aliyekuwa ameshikilia viatu mkononi na kifuko cha vitumbua huku akishikwa mkononi na Edgar. Hapo Edgar akaacha kukimbia na wakaanza kutembea. Ni kweli Mona Lisa alikuwa pekupeku na alikuwa anachechemea. Ungevaa viatu kwanza, utaweza kutembea pekupeku usiku, alisema Edgar ambaye alionekana kutoelewa jinsi mambo yanavyoenda. Watatukamata, ni bora tutafute kwanza sehemu ya kujificha, alisema Mona Lisa huku akizidi kusonga mbele na sasa walitokea kwenye sehemu ya wazi. Kwani hawa jamani wakina nani? Aliuliza Edgar huku akisimama na kumfuata Mona Lisa aliyesimama ghafla akishindwa kutembea kutokana na miguu kuzidi kumuuma. Wale ni polisi na wamemuua mtu, alisema Mona Lisa huku akitaka kukaa chini. Hebu subiri kwanza, hapa sehemu ya kukaa. Tunatakiwa tutafute sehemu tupumzike, alisema Edgar huku anamnyanyua Mona Lisa na sasa akaupachika mkono wa Mona Lisa begani mwake, halafu taratibu wakaanza kutembea kuelekea ndani kabisa ya mtaa. Songea mjini, mtaa wa Mahenge A, ndani ya nyumba moja kubwa sana ya kifahari. Mkuu wa kitengo cha upelelezi cha makosa ya jinai Bwana Manase Kingarame alionekana ndani ya chumba kimoja kidogo Akiwa amesimama mbele ya makasha kadhaa ya chuma, ni yale yaliyoibwa kule hifadhi ya mali za wananchi. Akalifungua moja ya kasha kati ya makasha hayo ambalo lilikuwa lina dhahabu nyingi sana. Mzee huyu mwenye mwili wa mviringo kutokana na kuwa mfupi alafu mnene, akatabasamu kwa furaha, kisha akalifunga na kufungua jingine ambalo lilikuwa na mavitu mchanganyiko, vyote vikiwa ni vya thamani kubwa sana. Sasa alichekelea kabisa. Wakati Bwana Manase Kingarame anaendelea na uchunguzi huo, akasikia mlio wa simu kutoka sebuleni. Akatoka mle chumbani na kufuata simu ile, huku akijua kuwa mpigaji ni mtu mmoja tu kati ya wale vijana wa kazi, maana ni watu wachache sana waliojua umiliki wake wa nyumba hii. Zaidi ni askari wachache wasiozidi 17 ambao huwatumia kwenye kazi zake nje ya utumishi wa serikali, yaani pamoja na wakina Kababu na dereva wao. Halo, King naongea hapa. Ndivyo anavyojitambulisha mzee huyu akiwa ndani ya nyumba hii ambayo hata familia yake ambayo iko Tanga haijui kama mzee huyu ana nyumba hii. Mzee, ni mimi Kibaba. Mambo yameenda tofauti kidogo, lakini kwa sasa tunakaribia kufanikiwa. Ulisikika upande wa pili ambapo alikuwa ni Bwana Idi Kababu aliyemsimulia Bwana Kingarame jinsi walivyomteketeza Lucas na kwamba sasa wanawasakama vijana hao wawili waliokuwa wamekabidhiwa tepu. Hapo tumia akili ya kuzaliwa. Kwanza kabisa huyo kijana wa kiume apewe kesi ya utekaji, yani kwa amemteka huyo binti. Unajua maana yake? Aliuliza Kingarame. Bado sijakuelewa mzee, maana huyo binti alikabidhiwa tepu na kueleza kitu na Lucas. Na huyu kijana ni kama alivamia ugomvi asiojua, alisema Kibabu akifafanua jinsi ilivyokuwa. Sikia Kiba, kesho mchana natangaza utekaji huo baada ya nyewe kutangaza huko. Alafu baada ya mambo kukamilika itabakia kuwa kwamba mtekaji alimuua binti na yeye ameuawa katika majibizano ya risasi na polisi. Ilikuwa ni jambo jepesi kulipanga kwa mdomo, lakini sijui kwa vitendo ilikuwaje. Sikia msikilizaji, nikukumbushe kitu kidogo tu kabla tujaendelea katika sehemu ya 4. Tuko tunaelekea mwishoni, lakini kumbuka kuanzia sehemu ya 5 ndani ya SMix App utalipia shilingi 3000 tu na utaweza kuzipata sehemu zote za msimu wa kwanza kwa shilingi 3000 tu hiyo tu. Jinsi ya kulipia na namna yote ya kuendelea kuipata simulizi ndani ya SMix App, maelezo yanapatikana ndani ya SMix App yenyewe. Cha kufanya kisha download SMix App, na kama unafuatilia simulizi basi itakuwa ni rahisi sana kama unafuatilia ndani ya SMix App kujua nini cha kufanya. Basi kumbuka msala huu umeshahamia kwa Mona Lisa. Mona Lisa ni mtoto wa tajiri mwenye fedha zake, lakini hiyo sio kesi. Kesi imehamia kwa kijana yani Edgar, ambaye Edgar ni mtoto wa mwanajeshi mstaafu yani Bwana Mbogo. Alafu Edgar mwenyewe ukiangalia historia tulivyoipata toka mwanzo sio mtu wa mchezo mchezo. Basi ndio maana jamaa anasema hivi, ilikuwa ni jambo jepesi kulipanga kwa mdomo, lakini sijui kwa vitendo itakuwaje. Usiwe na shida. Ngoja turudi kwa Dennis na Stella tuone ilikuwaje mara baada ya tukio lile. Iko hivi. Dennis na Stella na wenzao wawili baada ya kukaa muda mrefu wakimngoja Mona Lisa bila mafanikio, Dennis na Stella waliamua kwenda chumbani kwa Mona Lisa kumtazama, ila walikikuta chumba kitupu kabisa. Wakashangaa, ikabidi watoke na kwenda kuulizia mapokezi, ambako dada wa mapokezi aliwakutanisha na meneja ambaye mwanzo alihisi kuwa watu hawa ndio wanaouliziwa na polisi. Wewe ndio Mona Lisa? Aliuliza meneja akimtazama Stella. Hapana, mimi naitwa Stella, ni rafiki na Mona Lisa na tumekuja kutoka Mbeya. Sasa toka alipoingia ndani kwake hatujamuona tena, alisema Stella, kisha akamwona yule meneja pasipo kujibu kitu, akiinua mkono wa simu na kubonyeza namba fulani, kisha akapiga, na sekunde chache baadaye akaanza kuongea na simu pasipo wao kusikia upande wa pili. Ndio mzee, ni meneja wa ile hoteli uliokuja muda mfupi uliopita. Sio wao, ni rafiki zao. Sawa sawa. Alimaliza kuongea yule meneja kisha akakata simu na kuwatazama wakina Stella na Dennis. Tunaomba msubiri kidogo hapa hapa, alisema meneja, na wakina Dennis wakatazamana kwa macho yenye maswali mengi. Baada ya kuwa ameshawasiliana na Bwana Kisona na kumueleza jinsi alivyoshuhudia Lucas akipoteza maisha, mwanadada Rehema Aule alitulia dukani kwake na kuanza kufanya hesabu ambayo alikatiza wakati ule, huku ikimjia picha yake jana Lucas aliyekuwa amelala barabarani akivujwa na damu nyingi sana. Wakatili sana wale mashetani. Sijui kaka wa watu amewafanyia nini, aliwaza Rehema huku akiendelea kufanya mahesabu yake haraka haraka, maana muda wa kufunga duka ulikuwa umeshafika. Ilikuwa imeshakaribia saa 4. Habari za kazi dada? Rehema akashtuka baada ya kusikia sauti iliyomsalimia. Akainua uso wake kumtazama msalimiaji, macho yake yalikutana na vijana wawili.
Kijana wa kike na wa kiume walioshikana kana kwamba huyu wa kike ameumia mguu. Nzuri, vipi mwenzako anaumwa? Aliuliza Rehema huku akimtazama Mona Lisa. Ndiyo, tunahitaji kununua dawa za vidonda na bandage, alijibu yule kijana wa kiume. Hapo Rehema akamtazama tena yule wa kike. Oh, pole sana, alisema Rehema akiinuka haraka na kuanza kuchukua dawa. Asante, alijibu Mona Lisa akijikakamua kwa kuonyesha tabasamu usoni mwake akificha maumivu ya nyayo zake. Na Rehema aliwachagulia dawa kadhaa za vidonda ikiwepo na spirit pia na pamba na bandage, alafu akamkabidhi 2000. Hiyo ndio gharama ya dawa na bandage. Ilikuwa raha sana kipindi hicho. Nadhani kwa sasa kama 10 hivi lazima ringewatoka. Asante sana dada, alijibu Edgar huku anapokea dawa na ukabidhi 2000 kati ya noti za 1000 moja. Samahani dada, kuna guest yote hapa karibu? Aliuliza Mona Lisa, na Edgar akamshangaa msichana huyu lakini hakuongea kitu. Huko mbele upande wenu wa kushoto mtaona kuna kama kibaa fulani hivi kidogo, sasa nyumba ya pili kutoka hapo kuna guest, aliwaelekeza Rehema ambaye alihisi kwamba wawili hawa ni wapenzi kwa jinsi walivyoonekana kupeana uangalizi wa hali ya juu hasa wakati wa kuondoka. Maana Edgar alimkokota kwa utaratibu na kwa umakini mkubwa sana Mona Lisa. Yani majengo yote haya unakumbuka kulala? Aliuliza Edgar moyoni mwake. Dakika chache baadaye Sergeant Kibabu na askari wake wawili yani Mike na Chazi wakaingia pale hotelini wakimwacha dereva akiwa nje ya gari lao, na wao wakaingia moja kwa moja mpaka mapokezi ambako waliwakuta manager na wakina Stella, na ndipo mahojiano yalipoanza. Ni baada ya kina Kibabu kujitambulisha kuwa ni polisi. Maswali na majibu yalikuwa ni kama yale yale tu, majina kamili, wanatokea wapi, ilikuwaje wakawapoteza wenzao na wanamfahamu vipi Edgar. Na baada ya hapo wakina Stella wakaelezwa kuwa Edgar alikuwa anashirikiana na jambazi mmoja hivi anayeitwa Lucas ambaye ameuawa, na yeye Edgar amemteka Mona Lisa na kutoweka naye. Hivyo wakijua wapo wapi watoe taarifa kituo cha polisi. Hivyo ndivyo mchezo ulivyoanza kumwelemea Edgar, maana Dennis na Stella waliamini moja kwa moja hata bila kujiuliza inawezekana vipi, wakati Mona Lisa alitoweka wakati wao wakiwa na Edgar. Tulikuja kuulizia vyumba hapa, alisema Mona Lisa wakati yeye na Edgar wakiwa wamesimama mbele ya mlango wa jengo moja chakavu la guest house lisilo na jina. Kipindi hicho walikuwa wanaita guest bubu. Wakiwa wanamsubiri mhudumu wa vyumba ambaye tayari walishamgongea mlango na akawaambia kuwa wamsubiri anakuja. Lakini walisema kuna chumba kimoja tu hapa, alisema Mona Lisa akimweleza Edgar wakati wanamsubiri mhudumu. Basi tuishie hapa katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Bikira ya Bibi Harusi. Kwa kweli kama ni moto unazidi kuwa moto. Naamini kama umesikiliza sehemu hii kupitia YouTube channel mpaka umefika sehemu ya 4, basi katika SMix app ipo full, yani iko mpaka mwisho season 1. Na kwa shilingi 3000 tu basi unaipata. Kulipia ni rahisi sana. Download SMix app, na kama unafuatilia kupitia SMix app basi najua tayari unajua jinsi ya kulipia kwa sababu maelezo tayari yapo ndani ya SMix app. Lakini pia utaendelea kuyapata kama hivi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Pia inapatikana ni kwa shilingi 3000 tu, utapata sehemu zote za msimu wa kwanza. Na baada ya hapo tutakutana katika msimu wa pili kuendelea na simulizi hii. Kumbuka sehemu ya 5 inapatikana sasa hivi ndani ya SMix app. Lipia na uendelee kuburudika na simulizi kuweza kujua je, mara hapa kwanza tunaanzia hapa kwanza. Je, Edgar aliyekuwa ni adui na Mona Lisa sasa hivi wapo kwenye majanga na chumba kipo kimoja. Watapata chumba? Kama ni ndio, watalala chumba kimoja? Na kama wakilala, je, usalama wao ukoje ili hali askari wako nje hawatalala? Lengo ni moja, kuwakamata na kuwaua. Noma sana. Usikose sehemu ya 5 sasa hivi ndani ya SMix app kuendelea kuburudika na sehemu zote za msimu wa kwanza, Bikira ya Bibi Harusi. Mimi ni Director Owen, saruti kwa Edgar Mbogo, mtunzi wa simulizi kali kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo.